Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Baba Askofu, ndugu wananchi na wageni waalikwa, kama ilivyoelezwa kuwa mradi wa ujenzi wa jengo la idara ya macho Bugando uliibuliwa ili kutatua changamoto ya ufinyu wa kliniki ya awali ya macho iliyokuwa na vyumba vinne tu ukilinganisha na idadi ya wastani wa wagonjwa 70 kwa siku walikuwa wakipata huduma katika kliniki hiyo ya macho. Hali hii ilisababisha mrundikano mkubwa wa wagonjwa wakisubiri huduma na kusababisha kero na usumbufu mkubwa kwa wagonjwa waliokuwa wanapata huduma hapo. Na kwa namna kipekee natumia nafasi hii kuwasilisha salamu ambazo pia zimetolewa na kiongozi wetu kwa hospitali ya Bugando pamoja na wadau kutoka shirika la SBL na SBM ambao wamewezesha kukamilika kwa jengo lile kwa kuchangia gharama za ujenzi na ununuzi wa vifaa tiba zinazofikia zaidi ya shilingi bilioni 5.7, ambapo hospitali ya Bugando imechangia pia na yenyewe bilioni 1.3 kati ya hizo kutoka vyanzo vya ndani na wadau wa SBL na CBL. Baba Askofu, ndugu wananchi na wageni waalikwa, kupatikana kwa jengo lile kumekuwa na manufaa makubwa sasa kwa jamii yetu. Moja, kama nilivyosema, kupunguza usumbufu wa kusafiri umbali mrefu, lakini pia kuongezeka kwa upatikanaji wa huduma bora za kibingwa zinazokidhi matakwa ambazo pia zinapatikana hapa. Na tulipoiona kwaya inaimba hapa na kwaya master doctor, yeye ni miongoni mwa mabingwa wa magonjwa ambayo yanatibiwa pia kwenye eneo hili. Kuchangia pia katika jitihada za kupunguza upofu, nayo pia ni dhamira hasa ya kujenga eneo lile la huduma ya macho.
Ndugu mgeni rasmi, ujenzi huu umekamilika asilimia 100 kama nilivyosema mpaka sasa hivi, na tayari huduma za macho zimeanza kutolewa katika jengo hili jipya. Na niseme pia kwamba vifaa vyote vya tiba na samani za ofisi zimekwisha nunuliwa na vinatumika. Na niseme kliniki hii imeanza kufanya kazi rasmi tarehe 15 mwezi wa 8, 2022. Na baada tu ya kuanza kutumika kliniki hii tumeona ongezeko kubwa la wagonjwa kutoka wagonjwa 70 sasa hivi tunaona wagonjwa 120 kwa siku. Ni ongezeko la wastani wa asilimia 42.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.